Watoe video. Yule kijana anayetukana ni lazima atoe clip, athibitishe umma ya kwamba mimi nilifanya makosa kumtukana Said Jafar al-Barzanji, nilifanya makosa kumkufurisha mwanachuoni huyu, nikanukuu nikasema ni maneno yake, kumbe sio yake, ni katika Majmuu Sharaful Anami. Atakapofanya hivyo ndiyo tutakaa chini tuyajadili yote ya Said Jafar al-Barzanji, ya Sharaful Anami yote. Mawahabi walivyoona wamewekewa kibano hiko, wakaona hii itakuwa ni aibu kubwa sana, wakaona hapa sasa ni aibu, huyu kijana sisi tunamtegemea, ndio silaha yetu ya kutukana mashehe Afrika Mashariki, huyu kijana ndio tunamtegemea kwa ajili ya kukufurisha wanazuoni katika Afrika Mashariki. Walivyoona sasa hapo itakuwa ni aibu kwao, unajua walichokisema? Wakasema basi hiyo siku ya Jumapili tarehe 24 tutamjadili nani? Said Jafar Barzanji peke yake, hatutakwenda mahali pengine, tutamjadili Said Jafar Barzanji. Tumefahamiana vizuri? Kwa hivyo na mimi nawaambia hapa, siku ya Jumapili hii inayokuja ya kesho, alafu hiyo nyingine tarehe 24 kutakuwa na mjadala ambao utahusiana na maneno ya Said Jafar al-Barzanji. Ni yapi? Ni kuanzia pale abtadiul imlaa bismi dhati al-aliyya, sawa? Abtadiul imlaa bismi dhati al-aliyya, yale maneno ya Said Jafar al-Barzanji ndiyo yatakayojadiliwa. Sharaful Anami hatutogusa mpaka kwanza tumalizane hili la Said Jafar al-Barzanji, kisha baada ya hapo atoe video kijana huyu aombe msamaha kwa alichokifanya, kamati zikutane tena kwa mara ya pili, hapo tupange kuzungumzia zile hoja takriban 12 alizozinukuu katika Majmuu Sharaful Anami. Tumefahamiana? Lazima tukae ngumu, hawa watu wametuzoea. Haiwezekani, msifikirie nini kitu kidogo. Mwanachuoni mkubwa kama huyu ambaye ilikuwa ni Mufti Shafi'i katika mji wa Madina, Al-Imam Said Jafar al-Barzanji huyu ilikuwa ni Mufti Shafi'i katika mji wa Madina, mwanachuoni aliyokubalika. Aje kijana huyu amtukane hadharani, amkufurishe, kisha sisi watu wa tarika tunyamaze, tuwe laini. Hakuna cha kuwa laini. Mimi nasema lazima atoe video baada ya kikao cha jana kilichofanyika na mashehe wakiwa hadi wale mawakilishi wakakubali kwamba huyu alikosea. Kwa hivyo madamu walikubali, atoe video, ndiyo baada ya hapo upangwe mjadala kujadiliana masala katika Majmuu Sharaful Anami. Tumefahamiana ndugu zangu Waislamu, tuendelee kumsifu Mtume Muhammad, tuendelee kumsifu Mtume Muhammad. Hapa tumefanya mengi, tumemsifu Mtume, tumesoma Qur'ani, tumemswalia Mtume Muhammad, tukitaraji insha Allah kwa baraka ya swala za Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu atatusamehe dhambi zetu. Mwenyezi Mungu atufungulie mambo yetu. Mwenyezi Mungu akituondoa hapa, ya Rabbi, utuondoe hali ya kuwa umetusamehea dhambi zetu. Na mzee wetu Sheikh Taha aloweka jambo kama hili akajitolea kwa hali na mali na mpaka kusimamisha gari zake, ya kwamba leo sio siku ya kazi, gari zangu leo zimtumike Mtume Muhammad. Inshallah Mwenyezi Mungu atamlipa kila la kheri. Mwenyezi Mungu ambariki katika kazi zake, yeye na familia wake wote, na sisi Mwenyezi Mungu atujaze mahaba ya Mtume Muhammad. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watukufu Islamu, baada ya kupata mawaidha mazito, tuna tangazo maalum ambalo tumetumiwa na mmoja katika wafadhili wetu Sheikh Abdul Zakaria. Amesema jalsa hii Nimwombe Mungu, yeye yuko matibabuni India na yuko live anayaona hadhara yote. Kwa hiyo dua zenu zielekee zaidi ni kwa wagonjwa walioko majumbani ambao wanaangalia hadhara hii, lakini wanataraji zaidi maombezi kwa ajili ya wao kupona haraka. Mudiri wetu Sheikh Motaman, wewe utatuongozea hiyo dua, sijui itakuwa ni baada ya kutoa Sheikh Luchu salamu, tumkaribishe salamu za kiserikali bwana anamwakilisha mkuu wetu wa wilaya, jambo liwe limekamilika inshallah. Kwa hiyo kuna balozi, kuna mbunge wa Afrika Mashariki. Hebu tuone salamu zenu. Balozi kwa protokoli inasemaje? Balozi na mbunge.
Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nianze kwa mzee wangu mudiri Said Mutaman, shehe wetu Sheikh Juma Luchu, Said Ali bin Hussein Badawi, mwenyeji wetu mzee wetu Said Taha, mwenyeji kwenye kamati ya maandalizi hapa, na ahli wako na wasaidizi wako wengine, ikiwemo shehe wangu hapa anajificha, Sheikh Siraji yuko pale, Lakini tunajua mashehe wetu, shehe wetu umetupa chakula kizuri, nakushukuru sana, na Sharifu Sheikh Ashraf, Said Muhammad Yahya nakuona, maana Said Muhammad Yahya siku hizi hafiki, alitoka safari iliyopita akaja zake Lushoto juzi, na ilikuwa kwa dharura, kwa sababu alipata dharura kwamba anaenda pale Mzee Hassan Mwinyi, na alimwambia kwamba anaenda kwa lugha ya kuaga, na angependa wakati yuko pale, kwa sababu kipindi cha uhai wa Said Hussein Badawi alikuwa akiendesha shughuli zile kama MC anafanya hapa shehe wetu, alikuwa Said Muhammad Yahya, akasema aende pale. Kwa hiyo akajikongoja akaenda naye Lushoto. Lakini hapa pia alikuwa akija, kwa sababu kawaida ikitoka Lushoto inakuja zake Horohoro, ndio ule utaratibu hizi habari. Sasa hajaja, lakini vijana wake wapo. Katibu tawala wa wilaya ya Mkinga, wenyeji wetu katika taasisi zilizopo hapa mpakani, tunakushukuruni sana kwa ushirikiano wenu. Na Said Mohamed Hariri hapa kulitaja, ukasema kwamba kuna kiongozi wa kitongoji hapa ambaye jina lake linafanana na kiongozi huku katika mamlaka ya mapato, sio kitengo, mamlaka ile, ukasema Man City. Sasa unajua tatizo lake, anapenda mpira Said Mohamed Yahya, anasema Man City, lakini jina lake ni Mwasiti. Sasa jamani, mimi kijana wenu hapa ni mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki kama nilivyotambulishwa. Nimesimama kwa ajili ya kusalimia, kushukuru kwa jambo hili. Jambo hili jambo kubwa, jambo zuri, linahamasisha ushirikiano, mtangamano, umoja, upendo, mahaba. Ndio shughuli yetu hii. Na hapa tunatekeleza lile ambalo Mwenyezi Mungu ametuamrisha kwamba tufanye nini? Tufanye dhikri. Hii yote uko hapa uko kwenye dhikri. Tangu umefika hapa, habari ni hujaja hapa kwa sababu yoyote, tumekuja hapa kwa sababu ya mapenzi ya Nabiullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Na ukimpenda na imani yetu ili itimie, sharti lake nambari moja, Ni kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama mtu ukiwa kuna kitu kimebaki kimoja labda katika nafsi yako unakipenda zaidi kuliko Mtume, bado imani yako haijatimia. Ili imani itimie, basi lazima wewe umpende zaidi Mtume kuliko chochote kile. Sasa sisi hapa tumekuja hapa kwa ajili hiyo. Nashukuru tumekuwepo hapa, alhamdulillah rabbil alamin, na jambo letu limeenda vizuri alhamdulillah mpaka sasa. Na nyote mliokuwepo hapa, mabwana na mabibi, tunakushukuruni sana. Mmeonyesha upendo, mmeonyesha mahaba, na sisi tunatakiwa tuunge umoja wetu kama Waislamu wa mahaba, na hivyo hivyo ndio tunavyopeleka salamu huko kwa wale ambao si Waislamu, kwamba Uislamu ni mahaba, Uislamu ni kupendana, na mtume wetu ametufundisha kila kitu. Hakuna kitu hata kimoja katika maisha, tangu unaamka asubuhi mpaka unalala jioni, na vile unavyolala pia unaambiwa unalala vipi, na ukiamka uamke vipi. Maana kwamba Uislamu ni mfumo mzima wa maisha. Sisi Uislamu alhamdulillah haukuacha kitu. Na hapa tunasema tunamtukuza Mtume, lakini kumtukuza kwenyewe ni kusema ukweli sifa zake. Sifa za Mtume tunazitaja na hatuwezi tukazimaliza hapa kwa sababu ni nyingi mno, lakini kikubwa hasa na cha ukweli kabisa ni kwamba si kwamba tunamtukuza Mtume, sisi tunajipendekeza kwake, na tunajipendekeza kwake na kupitia sharafu yake ndio hii jalsa imekaa hapa leo. Kitabu cha Mwenyezi Mungu kimekuja, hakikupita kwa mtu yoyote, kimepita kwa Nabii Allah sallallahu alaihi wasallam alayhi. Kitabu ambacho watu wakikisikia kikisomwa, maneno yake yanaleta ladha fulani katika roho mtu ukisikia. Kuna wengine si Waislamu, wakisikia Qur'an nasoma wanatulia, wanasikiliza. Na katika makafiri wakubwa wakubwa, mimi sitowasema hao leo hapa sababu muda wenyewe haupo, lakini wakati wa Nabii Allah sallallahu alaihi wasallam uhai wake Maka bado hajafanya hijra, kuna makafiri wakubwa wakubwa wakitoka makwao wakienda zao nyumbani kwa Mtume, wakienda kusikiliza, alafu wanakutana.
Kama nilivyotangulia, kulikuwa na wale wapinzani wake wakisema, huyu ni messenger, ameleta ujumbe na amemaliza kazi zake, sisi tunampenda Mungu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunzwa, ikateremka aya ikasema, kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ikiwa kweli nyinyi mnampenda Mungu, nyinyi ni watu wa tauhidi, basi nifuateni mimi Bwana Mtume, kwa sababu nafanya kazi ya kuamrisha mema na kukataza nini? Maovu. Hamwezi mkampenda Mungu tu bila kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika kipindi cha miaka 30 watu wa Horohoro wako katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu ya dhati, kwa sababu wamemtangaza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa miaka mingapi? 30. Na ndio maana tunaona fadhila zake. Huu mji umekuwa wa kibiashara, wa maingiliano makubwa, mpaka serikali kuu imeweza kufika hapa. Kwa hiyo kwa hakika juhudi hizi ziendelezwe na ziendelee, kwa sababu ni miongoni mwa ujirani mwema. Watukufu wa Islam na wahadhiri ambao wamefika, sipendi kumaliza muda kwa sababu ukiweza kujua historia yako na ukaiona hii athari, hili jambo mnaloliona hapa halikuanza tu hivi hivi, kuna juhudi nyingi zimefanyika, lakini tuwaombeeni Mungu wale ambao wameyaasisi haya mambo na sisi tunaoendeleza pia, Mwenyezi Mungu atupe afya pamoja na hali nzuri ya kiuchumi, maanake ni changamoto. Watukufu wa Islam, kwa hakika katika sehemu yetu hii tunaye shekhe wetu wa mkoa, Shekhe Juma Ali Muhutu. Yeye ndio mwenyeji wetu katika mkoa huu, kwa maana ndio shekhe wa mkoa.
Kuja kwake hapa ni baada ya kuwa tuliwasiliana na mkuu wetu wa mkoa. Mkuu wa mkoa yeye angekuwa mgeni rasmi hapa, na pia tukawataka viongozi wengine kama meya wa mji wa jiji la Tanga na wengine wengineo, lakini wote wamedharurika kutokana na majukumu yao. Kwa hiyo Sheikh wa mkoa amefika hapa katika eneo hili kwa maana kuwa yeye, kwa sababu ni nafasi yake ya kidini, lakini sio hivyo tu, lakini wengi wamemtuma kumweleza kuwa shekhe tuwakilishe. Tuna hakika kuwa yuko shekhe wa wilaya, lakini ameletwa kaimu wake naye pia, kwa maana kuwa majukumu waliokuwa nayo nini mengi. Mwenyezi Mungu awabariki inshallah. Watukufu, katika hili hivi sasa anaingia moja kwa moja kuwatambua waliokuwepo hapa. Tunaye mwakilishi wa serikali, maanake salamu za serikali lazima zitamkwe. Ni Palanjo Salum Abdul, huyu ni dasi wa Mkinga, yeye ni katibu tawala. Yeye atasimama baadaye, nitamsimamisha kwa maana kuwa atoe salamu za serikali. Lakini pia shekhe wetu wa mkoa, yeye ni sehemu yake, si mpangile kutoa salamu yawezekana wakati gani, muda gani, lakini tufahamu kuwa tuna ubalozi mdogo wa Mombasa, balozi wetu huyu. Balozi wetu ni kiunganishi kikubwa katika masuala yetu yote mnayoona nchi. Huyu ni Sheikh Athmani Haji, naye atasimama baadaye kusalimiana na sisi. Lakini pia tunaye mbunge wa Afrika Mashariki, huyu ni Sheikh Husnu Makame, kwa maana hapa ni mwenyeji katika hafla hii. Kuna mashekhe wengi, mamudiri wametamkwa, wametangazwa, lakini mimi nitakuwa ni mchoyo wa fadhilani kama sitomtaja naibu wangu Sheikh Alwi Sheikh Shaban Muhammad Hariri. Yeye ameongoza jopo kubwa, Sheikh Rashid Msuba na Muhammad Kasim Muhammad Hariri wamefika hapa na timu nzima ya Maa Waislamu. Mwenyezi Mungu atubariki sote inshallah. Watukufu wa Islam na wasikilizaji ambao mnayapata haya matangazo moja kwa moja, na nia na madhumuni si kuja tukajumuika hapa kufanya haya kwa muda wa miaka 30 hivi hivi. Ndio maana nikamwambia kuna historia ndogo, tulikuwa na madhumuni yetu na malengo yetu, lakini haitokuwa ni vizuri kwa mtaondoka bila kujua kwa muda wa miaka 30 mnafanya nini. Pamoja na shughuli za hadhara hii, lakini Masjid Muzdalifa wanajishughulisha na utoaji wa elimu kwa yatima na wasiojiweza kwenye shule yao iitwayo Muzdalifa English Medium, ambayo zaidi ya watoto 160 wanapata elimu ya msingi na ya dini, malezi na makazi bora bila ya malipo. Kwa kweli kwetu wilaya ya Tanga tumeweza harakati kujenga nyumba za mayatima 6 tumewakabidhi, na hivi sasa tunajenga nyumba 30 ambao wamepatikana pale katika harakati zetu za Masjid Muzdalifa. Kadhalika tunachimba visima maeneo yenye shida ya maji. Nadhani shekhe wa mkoa yeye alikuwa ni mmoja katika mashahidi, tulifika kijijini kwake, walitengenezewa muundo wa maji katika vijiji kadhaa pale, lakini bwawa lile lilikauka, ikawa miundombinu yake imebaki. Kwa hiyo Masjid Muzdalifa iliweza kutafuta harakati, tukapata wafadhili, tukachimba kisima pale pale, kikatoa maji, tukaunganisha katika mfumo wa serikali. Kwa hiyo Masjid Muzdalifa licha ya kuwa tuko hapa miaka 30 tunasoma maulidi, lakini tuna mayatima tunawahudumia, tuna lengo la kufanya integration, mambo kadhaa kadhaa ya kijamii. Mwenyezi Mungu atubariki na muwaombee Mungu ambao wapo katika kuisimamia hili. Ndugu zanguni, nimeyataja haya si kwa maana ya kufahari, ni kuweza kuwashajiisha. Na tupenda kuwashajiisha mliohudhuria, kwa maana kuwa kuna harakati za maendeleo ya Masjid Muzdalifa hapa Horohoro zilianza tokea tarehe 17 mwezi wa 7. Tulikusanya michango ilianzishwa kwa ajili ya kuanzisha jengo ambalo Tutasomesha elimu zote mbili, ya madrasa pamoja na elimu ya mazingira. Jengo la vyumba zaidi ya vitatu tayari, ukiangalia nyuma kule utaona vyumba tayari. Pia tulilenga kuanzisha bweni la watoto wa madrasa. Kwanza tulifanikiwa kukusanya zaidi ya 500,000. Michango yetu ndio iliweza kufikisha waumini na Waislamu na wapita njia wahisani wa moja moja wanaona juhudi hizi wameweza kuchangia. Mwenyezi Mungu awabariki inshallah. Lakini hapa tulianzisha mchango wa kukusanya sadaka kila baada ya swala, tulilenga kukusanya 10,000 katika swala nne, hatusemi alfajiri, swala nne zile tunakusanya 40,000 kila siku, tunakusanya nini? 40,000. Katika hapo tukimaliza mwezi tuna 1,200,000. Swala hili ni endelevu. Shime kwa mnaoswali, mkija hapa mkiona kapu inapita, basi toeni sadaka yenu, kwa sababu lengo la maana makubwa ya maulidi haya ni kuwa na vision kubwa kuhusu jamii iliyoko hapa, kupambana na harakati za kumpinga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia tuifahamishe jamii kuwa twajumuika kwenye maulid sio maana yake twaja kula wali. Tuna malengo, tuna vision ambayo inatupelekea hapa, umoja wetu na mshikamano, kukusanya viongozi wote wa dini tofauti na madhehebu tofauti na makabila tofauti kwa muda wa miaka 30. Hii ni fadhilali kubwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Viongozi, baada ya kutaja hayo machache na kumtaja kiongozi wetu ambaye ni shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam wa Tanga, ni shekhe wetu wa mkoa wa Tanga. Tumekubaliana katika jopo letu, mudiri hapa Sharfu Mu'taman, lakini ametuletea tunu ya Sheikh Muhammad Al-Hadi Hatami. Kuwepo kwake hapa, kwa kuwa hapa panahitaji chakula cha roho, tumpe muda atufikishie ujumbe, kwa nini tuko hapa, tuna lengo gani. Baadaye tutaanza kuwasimamisha viongozi wa kiserikali kuweza kutoa salamu za kiserikali. Kwa nafasi hiyo, Said Karamu anaona wanaangalia, omba Mungu zaidi, hili jambo mlianzisha nyinyi na mnaona lilivyokuwa Ustadh Badru, ni hakika dua zenu. Ustadh Shabani hatunaye, Sheikh Muhammad Almawi hayupo, hatunaye Sheikh Muhammad Amana, kadhaa kadhaa. Hawa ndio harakati wakubwa walioifanya Horohoro kuweza kujumuika kama Afrika Mashariki. Tunatamani siku moja basi marais watatu ama wa Afrika Mashariki watakuja katika hafla hii. Semeni amin. Watukufu wa Islamu, kwa hakika umefika wakati ambapo tupate chakula cha roho. Said Muhammad, simama tuzungumze, lakini
Allahu laylan idh malaikuhu والرسل في المسجد الأقصى على قدم لما خطرت به التفوا بسيدهم كالشهب بالبدر أو كالجند بالعلم صلى وراءك منهم كل ذي خطر ومن يفز بحبيب الله يأتمم حتى بلغت سماء لا يطار لها على جناح ولا يسعى على قدم فقيل كل نبي عند رتبته ويا محمد هذا العرش فاستلمي. أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد.
Dhalika wa man yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotujalia kwa siku ya leo kuja kukutana sehemu kama hii. Lengo na shabaha ni kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad. Katika aya ambayo kwamba niliyotangulia kuisoma, Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani atuambia dhalika wa man yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub, ya kwamba kuadhimisha, kutukuza sha'air za Mwenyezi Mungu, yale mambo matukufu, basi ni katika uchamungu kwenye moyo wako. Hakuna mwanachuoni hata mmoja ambaye atasubutu kusema ya kwamba Mtume Muhammad si mtukufu. Mambo mengine yatakuwa yanayo mjadala na ikhtilafu, lakini hili la kwamba Mtume ni mtukufu hakuna mjadala. Leo katika matukufu ya Mwenyezi Mungu, Al-Kaaba ni tukufu, makamu pale makamu Ibrahim ni tukufu, saumu ya Ramadhani ni tukufu, Qur'ani ni tukufu. Sasa katika yale matukufu unapoyatukuza na kuadhimisha, fa innaha min taqwal qulub. Sasa yote haya ambayo ni katika matukufu kwa Mwenyezi Mungu yaliyomo duniani, hakuna mtukufu zaidi ya Mtume Muhammad. Sisi leo tuko hapa Horohoro tunamuadhimisha Mtume Muhammad. Kumuadhimisha Mtume, fa innaha min taqwa alqulub. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mtukufu, na kila kitu kilichoambatana na mtume kilipata utukufu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maneno aliyozungumza Amiru Shuara Ahmad Shauqi, mwanzo nilivyosoma ni pale alipomwambia Mtume Muhammad. Kuna kisa ambao ni maarufu katika mwezi wa Rajab tunakisoma, lakini hichi kisa kina ibra ndani yake. Safari ziko mbili, kuna al-Isra'u wal-Mi'raj. Al-Isra'u الرحلة الأرضية من مسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، والمعراج الرحلة السماوية من مسجد الأقصى إلى ما فوق سدرة المنتهى. Sasa ukitaka kujua utukufu wa Mtume Muhammad, angalia wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika Baitul Maqdis, Amiru Shuara Ahmad Shauqi amwambia Mtume, lamma khatarta bihi iltafu bisayidihim kashuhubi bilbadri au kaljundi bilalami. Ulipofika hapo, baada ya Mwenyezi Mungu kuwafufua manabii wote hapo na Mtume Muhammad yuko hapo, wote walimzunguka Mtume Muhammad, kashuhubi bilbadri au kaljundi bilalami, kama mfano wa nyota zinavyozunguka mwezi, kama mfano wa majeshi wanavyoizunguka bendera ya nchi, ndiyo mitume wote walimzunguka Mtume Muhammad. Kila mmoja ilikuwa anamtazama Mtume Muhammad, kila mmoja ilikuwa anataka baraka ya Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mtukufu, na leo tuko hapa tunaadhimisha utukufu wa Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuangalie wakati alivyotoka katika mji wa Makka kuelekea katika ardhi ya Madina. Sote tunafahamu wakati Mtume alivyotoka Makka kuelekea Ardhi ya Madina, Mtume hakutoka kwa mapenzi yake kwamba ilikuwa anataka kuondoka katika ardhi ile. Ardhi ameipenda, amezaliwa hapo, amelelewa hapo, lakini mitihani iliyompata Mtume Muhammad mpaka kutolewa katika ardhi ya Makka, Mtume yuko nje ya mji wa Makka, aliutizama mji wa Makka, machozi yalimtoka, na huku akimwambia ya Rabbi, umenitoa katika mji ninaupenda na kuomba ya Rabbi nipeleke katika mji unaupenda wewe. Ardhi ambayo Mtume ilikuwa anakwenda ni ardhi gani? Yathriba. Wakati huo ikiitwa Yathriba. Yathriba ni sehemu kwenye mabalaa, ardhi yenye mabalaa, ghasia zilizoko hapo, chuki zimejaa, fitna zimejaa katika ardhi ile, ilikuwa ikiitwa Yathriba. Lakini wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakati mguu wake, kwa kuwa yeye ni mtukufu, alivyoikanyaga ardhi ile ya Madina, ndio angalia walivyompokea Mtume, wakamwambia twala albadru alaina min thaniyati alwadai wajaba shukru alaina ma daa lillahi dai ayuha almab'uthu fina jita bil amri almuta'i jita sharafta almadina marhaban ya khaira dai. Jita sharafta almadina, umekuja kusharifisha mji wetu wa Madina. Ardhi ile jina likafutika, ardhi ile ikawa haitwi tena Yathriba, ardhi ishanawirika kwa nuru ya Mtume Muhammad. Mtume akafanya kazi kubwa katika ardhi kama hiyo, akafanya mambo mengi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amempa mambo mengi sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo sisi twafurahika mazazi ya Mtume Muhammad. Ikiwa mfungo sita tunaona bendera inapepea, bendera ya mfungo sita inapepea. Na mimi ndugu zangu nilizungumza na leo nazungumza tena, namna kitabu cha Barzanji kilivyopingwa, basi maulidi safari hii yatasomwa mengi kuliko miaka yote. Unajua dalili ya kitu kupingwa sana ndio ishara, ndio dalili ya kusomwa sana. Unajua hilo? Ukiona kitu kinapingwa sana, basi jua ndio sababu ya kusomwa sana. Mwaka huu wa 2023 maulidi yatakayosomwa mwaka huu hayajawahi kusomwa maisha. Na hilo tayari mimi nimeliona. Mimi nina mwezi mzima niko Tanzania. Huu mwezi mzima leo natimiza mwezi mzima niko katika nchi ya Tanzania. Kuna sehemu nyingi ilikuwa hapa somi maulidi, wanatafuta nafasi fungo sita, barnamiji imejaa, yameanzwa kusomwa kutoka mwezi wa mfungo tano Safar. Hii ni dalili ya kwamba maulidi safari hii yatasomwa sana. Lazima tumaadhimishe Mtume Muhammad. Lao kama si Mtume Muhammad, sisi hatungekuwa ni wenye kuongoka. Bismillahi wa bihi badina walau abadna ghayrahu shakina ya habadha rabban wa habadina wa habadha Muhammadun laulahu ma kunna laulahu ma kunna laulahu ma kunna ay laula Muhammadun mawjudun ma kunna muhtadina wala baqina ala alhidayah. Lau kama si Mtume Muhammad, ma kunna muhtadina, tusingekuwa ni wenye kuongoka, wala baqina ala alhidaya, tusingebakia sisi katika uongofu. Lakini kuja kwa mtume wetu Muhammad ndio leo sababu ya sisi leo tumekusanyika hapa Horohoro, ni kwa sababu yake yeye Mtume Muhammad. Hakuna lililotuleta hapa isipokuwa ni Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu kwa sifa nyingi sana kwenye Qur'an. Jambo ambalo kwamba nataka nizungumze la mwisho na ni jambo la muhimu sana kwa nafasi hii, sitaki nizungumze mengi mbele ya mwanachuoni wetu Al-Allama Al-Mujahid Al-Kabir As-Sayyid Mutaman bin Al-Habib Muhammad Sharif Said Al-Bid yuko hapa, Itakuwa si adabu mimi kuchukua nafasi muda mwingi kuzungumza mbele yake, na wengi tuliokuwa hapa tunataka kusikiliza mengi kutoka kwake tufaidike, lakini kuna jambo moja la mwisho muhimu sana ambao nataka kulizungumza kwa siku hii ya leo, kwa sababu jambo hili limefanyika jana kwa leo, tofauti ni siku moja. Naomba muniazime masikio yenu vizuri sana. Nazungumza kwa dakika chache na kaa chini. Nimeandika hapa. Jana mji wa Mombasa kumefanyika kikao, zimekutana kamati mbili jana. Nazungumzia jana siku ya Ijumaa baada salati la asri, kamati mbili zimekutana, upande wa ndugu zetu wanaokataa maulidi na upande wa mashehe wanaokubali maulidi. Wamekutana, lengo ni kupangwa mjadala. Tumefahamiana? Na haya ninayoyazungumza hapa, ingia kwenye YouTube utayaona. Nimeanukuu hapa. Katika faida moja ya kikao cha jana ambayo mimi nilichokipata na nikafurahika sana, ni kwamba katika kikao kilichofanywa mawakilishi wa mawahabi walikubali jana ya kwamba wao ni mawahabi. Siku zote tunababaishwa, sisi ni Ahlu Sunna, sisi Ansar Sunna, sijui sisi Salafi, lakini jana wamekubali wakakiri kwamba wao ni mawahabi. Bin Abdul Wahabi imenasibishwa tu. Unajua, ukitaka kumnasibisha mtu jina, ikiwa mtu aitwa, mfano mtu aitwa Ibnu Abbas, Ibnu ni mudhaf, Abbas ni mudhafu ilayhi. Kwa hivyo unapotaka kumnasibisha, tarahta almudhaf wa nasabta ila almudhaf ilayhi, unawacha ile mudhaf, unashika mudhafu ilayhi, unasema Abbasiyun. Ile ibnu unaiacha, unasema Abbasiyun. Na mtu anaitwa Abdul Wahhab, Abdu iwache, tarahta almudhaf, unashika ile Wahabiyun. Hii ni nisba. Sasa ndugu zetu walitumiza kichwa miaka yote, hawataki hili jina, lakini jana alhamdulillah walikubali kwamba wao ni mawahabi, ni wafuasi wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Mimi ukiniita mfuasi wa Imam Shafi sikasiriki, si mfuasi wa Imam Shafi. Kwa hivyo hili si tukano, hii ni nisba ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Kikao kilipofanywa, nadhani mmejionea nyote namna Asayid Jaafar al-Barzanji alivyotukanwa na kukufurishwa. Sasa kulipotaka kupangwa mjadala jana katika mji wa Mombasa, faida ya pili niliyoipata ni kuwa, na hili mimi nalijua, ila kuna baadhi ya watu hawalijui, mimi nalijua toka zamani, lakini nikapata kuhakikisha zaidi kwamba huyu kijana kutoka Zanzibar ambaye anayetumwa kutukana mashehe, kumbe ni mtupu, si msomi. Jana nimegundua, mimi nalijua toka zamani, lakini jana nikahakikisha zaidi. Kitu gani nilichogundua na nikahakikisha zaidi? Ni kwa sababu ule mjadala uliofanywa katika mji wa Tanga, akadai ametoa hoja 19 ya Said Jafar al-Barzanji, akasema ni mrongo na kumkufurisha. Kumbe yale maneno si ya Said Jafar al-Barzanji. Nilivyokuja kupitia hoja takriban 12 ni katika majmuu ya Sharaful Anami, lakini yeye akaamua kumtukana Sheikh Jafar al-Barzanji, akamtukana na kumkufurisha na kumkosea heshima na adabu, akasema haya ni maneno ya Said Jafar al-Barzanji, msikilizeni muongo huyu mshirikina. Lakini kumbe si Said Jafar al-Barzanji aliyozungumza yale kayapata katika Majmuu Sharaful Anami. Na ndio siku zote mimi nawaambia, waqud man qila lilkhutabai wasmun idha lam yartau fil ilmi fahman.
Yaquluna alkalama bikulli juhdin wala yadruna an ma'nahu ilman. Kitambo kushasema kuna baadhi ya makhatibu wana aibu ikiwa hawana fahamu katika elimu, wanazungumza kwa kila jazba, wanazungumza sauti kali, wala yadruna an maanahu ilman, kumbe kile anachokizungumza hata hakijui maana yake ni nini. Subhanallah, kamsingizia Jaafar Barzanji, kamkufurisha kwamba ni mrongo, lakini kumbe si Said Jaafar Barzanji kayazungumza kuyatoka katika Majmuu Sharaful Anami. Sasa kwenye kile kikao cha jana, mawakilishi wa mawahabi walipokuwa hapo, walipogundua hawa mashehe wa tariqa kweli wamesema kweli, sasa tufanye nini? Wakatafuta njia ya kutaka kumstiri huyu kijana. Mambo waliyozungumza mawili. Jambo la kwanza, mashehe wa Kiwahabi wakasema ya kwamba lakini hichi kitabu upande wa watu wa nje, yani awamu, wanakijua kwamba ni kitabu cha nani? Cha Barzanji. Hata ukienda dukani ukisema nataka nini, kitabu cha Barzanji, ndio utakachokupewa. Kwa hivyo awamu, watu wa nje, wanajua hichi kitabu kinaitwa nini? Barzanji. Hoja walioitoa wao kumtetea huyu kijana anaitwa. Subhanallah. Hivi mimi niulize wewe, ikiwa ni msomi na unataka kufanya bahthi kwenye kitabu, kutaka kudondoa hiki na hiki, utaangalia awamu au utaangalia kile kitabu? Sijui tumefahamiana. Utawaangalia watu wa nje au utaangalia yaliyomo kwenye kitabu? Utaangalia yaliyomo kitabu, kwamba hiki ninachokidondoa nani kakisema, kimenukuliwa na nani. Lakini huwezi kufanya bahthi wewe kwamba ni msomi ukafuata awamu. Tumefahamiana? Walivyoona kwamba hoja hii wamebanwa kisawasawa, wakasema basi tukubaliane, alizungumza kwa hamasa ya ukijana. Tumefahamiana? Alizungumza kwa hamasa, kazungumza kwa hamasa, kwa jazba. Na mtu akizungumza kwa hamasa anaweza kuteleza. Kazungumza kwa hamasa. Mtu amekwenda kupanga yakapangika, akaamua kumlepua Said Jafar Barzanji, wasema amezungumza kwa hamasa. Sasa jambo la mwisho hapa katika karatasi nilichonukuu, mtakuja kuona kivumbi tarehe 24 siku ya Jumapili. Na waambia.